Ni mwaminifu kila siku, ni Mungu mwema kwetu, Mungu unayewaza mawazo mema juu ya maisha yetu, wewe ambaye tumaini letu na kesho yetu iko mikononi mwako. Asante kwa ajili ya siku nyingine tena ambayo umeichagua ili kutukaribisha nyumbani mwako, ili tukuabudu wewe, Mungu wa kweli, Mungu usiyebadilika. Wewe ni yeye yule jana na leo na hata milele. Mungu mponyaji, wewe ni amani yetu. Neema yako ni kubwa Bwana kwa wale wanaokuamini. Ninakusihi kutana na kila nafsi yenye kiu na wewe, kila anayetamani kukuona, e Bwana, kajifunue kwake akuone. Mkono wako uwe pamoja na sisi, Roho wako Mtakatifu atuhudumie. Neema yako Bwana itawale katika nyumba yako. Utukufu wako Bwana usitupungukie. Mkono wako ukatutegemeze. Wema wako Baba na fadhili zako ziwe pamoja na sisi, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Hebu wote tuseme amen. Sema amen. Amen. Mungu abariki praise. Mungu abariki sana. Hallelujah. Naomba ukae tafadhali. Hebu tuzungumze leo habari ya jinsi ya kupigana na roho ya Hamani, sehemu ya pili. Na nataka nizungumze na wewe ukiwa unanisikiliza kwenye YouTube au kwenye Facebook. Vita yako na Hamani sio ndogo. Unajua kwa nini sio ndogo? Nasema wakati unashindana naye au unapambana naye, mwenzako tayari keshaandaa na mti wa kukutundika. Hiyo sio vita ndogo. Kama kuna Hamani ofisini kwako au kuna Hamani kwenye biashara yako, kwenye kitu chochote kile ambacho kinakuhusu wewe ofisini, nataka niseme vita ya kwake wewe unaweza kupigana nayo, unapigana naye, kushindana naye, lakini mwenzako anapigana huku ameandaa na nini? Na mti wa kukufanyaje? Wa kukuning'iniza. Kama ni kwenye nafasi ameandaa kabisa na namna ya kukutoa. Kwa hiyo anashindana na wewe, lakini mti wa kukutundika, kukunyongea uko tayari anao mkononi. Vita hiyo sio ndogo, sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Kwa kama binti unashindana na Hamani mwenzako katika mchumba wako, ameandaa na kukutoa kwenye mchumba alafu aingie yeye. Kwa sababu yeye huwa anapigana huku ana lengo, amepanga na namna taimalizaje hiyo vita. Kwa hiyo wakati sasa, namna gani unaweza ukapambana na roho ya Hamani na kuishinda? Wakati kuna mambo yafuatayo kama manne matano hivi. Jambo la kwanza, wakati wenzako wanahangaika na kujipendekeza kwa Hamani, umenisikia? Wewe omba upate kibali cha kumuona mfalme. Na tunaye mfalme Yesu tu peke yake. Unapopambana na upinzani wowote kwenye maisha yako, katika mazingira yoyote, sehemu yoyote, katika nafasi yoyote, usihangaike na kitu kingine. Tafuta sana kupata kibali cha kuwa na Yesu karibu, kukutana naye katika mahojiano kati ya wewe na yeye. Yeye ndiye mfalme. Sasa unajua, nazungumza kwa sura ya mazingira ya kawaida ya maisha hapa duniani. Unaweza kukutana kweli na hiyo hali ya Hamani kwenye jamii. Unashangaa wale ambao wako upande wa Hamani wanajipendekeza kwa Hamani. Sikili, usihangaike na hiyo. Tafuta sana kibali cha kukutana na mfalme. Akina Esther hawakutaka kushughulika na Hamani, walitafuta kibali cha kuingia kwenda kukutana na Ahasuero.
Haleluya. Hawa wa upande wa pili wakasema ngoja tuone, hataki kuinama kwa Haman. Sema sikiliza Haman, huyu unamwona Mordekai, hata ukipita yeye huwa amesimama tu kama mlingoti, hawezi kuinama, ingawa sisi tunasujudu, lakini yeye kasimama tu. Anasema walisema ngoja tumwambie Haman, halafu tuone mwisho wa Mordekai utakuwaje. Mordekai na Esther hawakushughulika na Haman, wao walitafuta kibali cha kukutana na mfalme. Mwenye masikio na anisikie. Ngoja nikwambie, wakati mwingine unaweza kupita mahali pagumu, ukatengwa na wanadamu, ukatengwa na kila mtu, kila mtu akasema atakalolisema juu yako. Usihangaike na wale hao ni kina Hamani. Tafuta kibali cha kukutana na mfalme Yesu. Tafuta kibali cha kukutana na mfalme Yesu. Usiingie kwenye majadiliano. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ufanye mambo mawili. Ukijikuta uko sawa na uko vizuri na Mungu, kwanza usisujudu kwa Haman, lakini usitafute kujipendekeza kwa Haman. Tafuta kibali ukutane na mfalme Yesu. Tafuta namna utakavyokutana na Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kibali cha kumuona mfalme. Esther sura ya 4, turudi kwenye kitabu chetu cha Esther sura ya 4 mstari wa 10 na 11. Nitaruka luka kidogo, tukimbizane na muda huu tuutumie vizuri. Hiki ni chakula. Sura ya 4 mstari wa 10 na wa 11. Biblia inasema hivi: ndipo Esther akasema na Hathaki, akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yoyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Sema hii ni sheria, ni kipindi ambacho mfalme anaabudu miungu. Siku hizi za mwezi, siku 30, hataki mtu yoyote kukutana na mfalme isipokuwa aliyeitwa na mfalme. Sikiliza vizuri. Huku Haman ameandika barua ziende kwenye majimbo, lakini pia kuna mpango, kuna mti umeandaliwa kwa ajili ya kumnyonga Mordekai. Halafu kibali cha kukutana na Mungu hakipo. Sasa akina Esther hapa hawakushughulika na zile barua, hawakushughulika na kitu chochote kinachohusu kinachoendelea kwa Hamani na watu wake. Wao walihangaika sana namna ya kupata kibali cha kukutana na mfalme, wakapate kibali kwa mfalme wao. Kuna mahali wa Kristo tunaferi sana. Unapopita kwa wakati mgumu, unatamani utafute watu, upate msaada, upate support ya watu. Ni makosa makubwa sana kwenye vita kali. Wakati wa vita kali, hilo ni kosa moja baya sana. Kwa sababu wakati wa mazingira magumu huwa msaada kwa wanadamu huwa haupo. Kila mtu anaweza kuwa kinyume na wewe. Kila mtu anaweza kuongea chochote juu yako. Hamani anaweza akaconvince, akamobilize watu wote wakawa kinyume na wewe. Kila unakokwenda unakutana na ukuta, kila unakokwenda unakutana na mshale, kila unakokwenda unakutana na kirungu. Sikiliza nikwambie, achana na kutafuta mtu. Hebu tafuta kibali cha mfalme Yesu Kristo. Tafuta kibali cha Mungu wakati wa mazingira magumu. Ukitaka kumshinda Haman, tafuta mfalme, usitafute Haman. Sasa je, watu wa Kiluvya na wafundishaga si wakati mwingine mambo magumu hivi? Unanielewa ninachokufundisha?
Mstari wa 15, sikiliza mstari wa 15 na mpaka wa 17, kama unaandika utaona ubaoni pale. Biblia inasema hivi, mstari wa 15, basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushan, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile, kisha nitaingia kwa mfalme. Tuachane na mambo yanayoendelea kule nje, tuachane na mikakati ya Hamani, tuachane na barua alizoziandika, tuachane na ule mti ambao ameutengeneza wa kumnyonga Mordekai. Tufunge siku 3, nyie huko mjini na mimi huku Ikulu. Tufunge siku 3. Baada ya hapo mimi nitaingia kwa mfalme, nipate kibali nionane na mfalme, maana mfalme ndio mwenye majibu. Oh, glory to God. Ndio mwenye majibu ya maswali yako. Na hapa nazungumza mfalme Yesu Kristo, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Tunachelewa sana. Unajua hata hawajali, unajua hata hawanioni. Si unajua sijui mimi Mungu sijui nini. Hapana. Sikiliza, hawa watu usifikiri walikuwa na mazingira rahisi. Hamani keshaingiza pesa kwenye akaunti hazina, pesa za kuajiri watu watakao wachinja Wayahudi ziko hazinani tayari. Barua zimekwenda kwenye mikoa yote, Dar es Salaam to Mwanza, Arusha to Tunduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Dar es Salaam to Kigoma, kila mahali. Inasubiriwa sasa, sikiliza nikwambie, inasubiriwa sasa kibali cha nani? Kibali cha mfalme. Ngoja nikwambie, unapochelewa wewe kuingia kwa mfalme, Hamani anaweza kuwahi kwa mfalme. Halo, hiki ni chakula cha leo, kula ili ukue. Biblia inasema hivi, anasema nami nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria ya hizi siku 30 hizi, mimi nitaingia kabla sijaitwa, kabla siku hazijaisha, wakati mfalme ana ibada. Maana huku nje mambo ni magumu, na jibu lazima litoke kwa nani? Kwa mfalme. Mwenye majibu juu ya hatima yako ni Yesu peke yake. Mwenye majibu juu ya maswali yako unayojiuliza na mahali ambapo akili yako imefika mwisho ni Yesu. Yeye ndiye anasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Lakini yanawezekanaje? Yanawezekana yote kwake yeye aamini. Unaamini wapi? Unaamini mfalme. Haleluya. Akachukua uamuzi, anasema nitaingia, uende ukawakusanye. Okay. Haleluya. Anasema nitaingia. Kama kuangamia na niangamie. Mstari wa mwisho anasema hivi, basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza. Mithali sura ya 8, sikiliza mstari wa 34 na 35. Mfalme anachokisema. Sikiliza anachokisema mfalme. Anaheri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti vya milango yangu.
Anasema maana yeye anionaye mimi aona nini? Aona nini? Uzima. Hata kama Hamani yuko pale ameandika na mabarua yake, kaweka na milingoti yake, anasubiri kukutundika. Nataka nikwambie, ukimuona Yesu unaona uzima. Walitafuta kibali cha kumuona mfalme. Okay. Jambo lingine, tafuta kufurahisha moyo wa mfalme. Kubali kulipa gharama ya kuupata moyo wa mfalme. Esther hakwenda pale kwenda tu kumwambia mfalme, huku Hamani kaandika na mabarua, sijui ameandika na mti umewekwa kwa ajili ya Mordekai. Hapana, alitafuta kwanza moyo wa mfalme, alitafuta kufurahisha moyo wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia njoo kwenye karamu pamoja na nani? Na Hamani, uje kula na kufurahi. Sikiliza nikwambie, wakati unapita mahali pagumu pa kuchanganyikiwa, watu wengine hawajui cha kufanya, tafuta kufurahisha moyo wa Bwana Yesu, maana kuna neno litamtoka, litakutoa mahali ambapo ulikuwa huwezi kutoka. Glory to God. Hebu sema amen. Tafuta kufurahisha moyo wa mfalme. Kubali kulipa gharama. Esther alipika chakula. Tena ilikuwa ni sherehe ya mfalme, gharama sio ndogo. Sikiliza, mfurahishe mfalme ili neno litoke kwenye kinywa cha mfalme, neno litakalo kuondolea mauti inayokuzinga, neno litakalobadilisha maisha yako kutoka hali fulani kwenda hali nyingine. Alilipa gharama ya chakula, akalipia gharama, akalishwa na Hamani adui yake, akala akashiba, akafurahi. Lengo haikuwa kumfurahisha Hamani, lengo ilikuwa ni kumfurahisha mfalme. Mfalme alikuwa ameshikwa, alikuwa na wajibu wa kufanya kitu ili kuwatoa hawa watu kwenye mtego. Wakati mwingine kanisa, mtu anapopita mahali pagumu ndio hata kutoa sadaka hatoki. Mungu uko wapi mpaka napitia haya? Uko wapi? Uko wapi Mungu? Mungu hajawahi kuondoka hata siku moja, yupo tu. Na kila kitu kinachoendelea anakiona. Hakuna kitu asichokiona. Anataka ufurahishe moyo wake, aseme neno. Unafanyaje? Toa sadaka. Fanya mambo ambayo yatafanya moyo wa Mungu ufurahi, ili Mungu aweze kutoa jibu la maswali yako. Hawa watu walikuwa aende kulalamika tu, Mungu unajua mimi mfalme Ahasuero, angalia tunauawa, wewe unafunga siku 30, mimi mkeo huku mimi napata shida. Alijua hiyo haitasaidia, malaumu haitasaidia. Alijua kwamba kitakacholeta majibu toka kwenye moyo wa mfalme ni mfurahishe mfalme. Watu wengi wanapopita, hasa sisi wa Kristo, wanapopita mahali pagumu, ndio wakati wake wa kugombana na Mungu. Ni makosa. Esther alijua. Ngoja nikusomee maandiko. Esther alilipa gharama, akajitoa pia kafara ya kifo, kwamba cha kwanza alisema nitaingia kinyume. Alafu alipofanikiwa kuingia, amepata kibali kwa mfalme, akasema hapa nisiongee tu neno la haraka haraka, lazima niupate moyo wa mfalme. Sura ya 5, hebu tuangalie sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Esther. Ikawa siku ya tatu Esther alijivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuielekea nyumba ya mfalme. Naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. Anasema ikawa mfalme alipomuona Malkia Esther amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake. Naye mfalme akamuonyoshea Esther fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esther akakaribia akaigusa ncha ya fimbo.
Mfalme akamwambia Malkia Esther, wataka nini? Nayo ni haja gani ulionayo? Utapewa hata nusu ya ufalme. Esther akasema, mfalme akiona vema na aje leo mfalme na Hamani kwenye karamu niliyomwandalia. Basi mfalme akasema, muhimize Hamani ili ifanyike kama Esther alivyosema. Hivyo mfalme na Hamani wakafika katika karamu ile aliyoiandaa Esther. Basi mfalme akamwambia Esther pale pale karamuni, karamu ya divai, dua yako ni nini? Nawe utapewa. Na haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa. Wakati mfalme amefurahi amekula. Basi mfalme Esther akajibu na kusema, dua yangu ni hii na haja yangu ni hii. Ikiwa nimepata kibali machoni pa mfalme, na mfalme akiona vema kunipa niombalo na kunifanyizia haja yangu, na aje tena mfalme na Hamani kwenye karamu nitakayowaandalia, nami kesho nitafanya kama vile mfalme alivyosema. Ngoja nikwambie, ingekuwa Mkristo wa leo ametoa sadaka ya kwanza, anasema Mungu uko wapi? Hata sadaka nimetoa. Lakini Esther anasema bado. Ngoja nikwambie, angekuwa Mkristo wa leo, ile sadaka angeandika kwenye diary na tarehe na saa. Mungu, unaona? Umeona? Sadaka hii nimekutolea, unaona? Esther anasema no, bado. Kama nimepata kibali, mfalme amekula hii ya kwanza, bado. Kesho tena naandaa nyingine. Alikuwa anaona ile sadaka anayotoa haina kipimo cha kutosha kulingana na jaribu aliyokuwa anapitia. Bado anachokoza moyo wa mfalme ili atakapotoa lile ombi lake, tayari moyo wa mfalme ulisharidhika, ulishakamatwa. Alafu mfalme awe na kitu cha kusema. Hey, haleluya, haleluya. Unajua Mungu, mimi nimetoa. Siku ile walipokuwa wanahamasisha mchango, nikatoa na viatu vyangu kabisa. Viatu? Angalia saa yangu ilivyokuwa nzuri, nikavua, sijui ilikuwaje, walihamasisha, sijui walinichanganya, nikatoa sasa na juta sijanunua saa nyingine hata leo. Esther anasema hivi, bado mfalme, kesho tena natoa vingine tena vinono. Hamani na mfalme wale. Na mimi nataka kusema wiki ijayo Jumapili tutakuwa na ushirika wa meza ya Bwana kwa ajili ya kuangamiza roho ya Haman. Glory to God. Naomba kina mama mlichukue hii hapa, muiandae hii hapa. Jumapili tutakuwa na ushirika wa meza ya Bwana kwa ajili ya kupigana na roho ya Haman ambayo imeshikilia haki zetu, ambayo imeficha kumbukumbu zetu za mambo mazuri tunayoyafanya hata yasituletee tija kwenye maisha yetu. Jumapili alikuwa anatengeneza ushirika, ameyatoa maisha yake kuwa dhabihu, akapona. Hiyo sadaka ya kwanza, sema kama kuangamia na nifanye nini? Na niangamie, kama kufa nife. Akapata kibali. Amemwita mfalme, wamekuja kula, amepata kibali. Sasa omba, nini haja yako? Asema bado, kesho. Anaambia haya binti zangu huko, tengenezeni kuku na kitu gani na vitu gani, kaangeni mikaango, safisheni na juisi na nini, vyakula vizuri, nendeni sokoni mkale. Kesho tena tunakutana hapa kula na mfalme. Moyo wake ufurahi mfalme, kwa sababu lazima jibu lipatikane kwa mfalme. Wakati wenzako wanahangaika na vitu vingine, wamechanganyikiwa, usichanganyikiwe. Tafuta kuufurahisha moyo wa mfalme. Luwe lazima ulipe gharama kwa ajili ya kuupata moyo wa mfalme, kwa sababu kwa mfalme kuna neno moja tu litakutoa kwenye dhiki yako na shida yako yote unayopitia. Haleluya, Haleluya. Anasema hivi, basi Hamani alitoka siku ile kwa furaha na ukunjufu wa moyo. Lakini Hamani alipomuona Mordekai mlangoni pa mfalme, ya kwamba hasimami wala kutetemeka mbele yake, alijaa ghadhabu juu ya Mordekai. Lakini Biblia inasema akajikaza, lakini Hamani akajizuia, akaenda zake nyumbani kwake, akatuma kuwaita rafiki zake na Zereshi mkewe. Umesikia? Akawaita. Na hapa hadithi iliyoendelea kwa Hamani, asema najua, sikiliza, angalieni na watoto na kila kitu, nyumba nzuri na nini, na kwa mfalme mimi ndio waziri ambaye nakula na mfalme, hata leo nimetoka kula, lakini nikimwona Mordekai pale mlangoni. Kalamu ile haikuwa kwa ajili ya Hamani, kalamu ilikuwa kwa ajili ya kuupata moyo wa mfalme. Yaani unajua Hamani huwa haridhiki. Kama yuko ofisini kwako huwa haridhiki na chochote anachopata. Hata hicho cha kwako kidogo anakionea chenye nacho wivu. Sasa Hamani anakaa tu geti, Mordekai anakaa tu getini. Wewe umeingia hapa, umekula na mfalme, umefanya sherehe, sijui na picha mmepiga kama zilikuwepo, sijui hazikuwepo. Sasa unatoka huyu kasimama tu getini. Wewe unaona hata hapo getini. Sikiliza nikwambie, kama ofisini kwako kuna Hamani, hata ukawa na kacheo kadogo, hata hako kenyewe pia asingependa kuone pale. Hata kamshahara kadogo kakwako, yeye ana mshahara mkubwa, kakipitia hapo kwenye mikono yake lazima akamege kidogo. Alivunja fagio kateni 5,000. Hamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamani. Mithali 27:11. Biblia inasema hivi, mwanangu, nasema furahisha moyo wa mfalme. Unanisikia? Angalia huko ubaoni. Tafuta kufurahisha moyo wa mfalme. Anasema hivi, mwanangu, uwe na hekima na kunifurahisha moyo wangu, ili nipate kumjibu Hamani. Halo? Mwanangu, uwe na hekima na kunifurahisha moyo, ili nipate kumjibu anilaumuye, anayelalamika kwa ajili yako, anayekulaumu mbele za Mungu. Nataka nikwambie hivi, furahisha moyo wa Mungu ili Mungu apate kumjibu huyo adui yako. Wakati wengine wanamsikiliza Hamani, wewe tafuta neno la mfalme, kwa sababu mfalme yeye ndiye mwenye kuhukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme ndiyo mwenye neno la kuhukumu na anahukumu kwa haki, na neno la mfalme ndio neno la mwisho. Ndio maana Esther alitafuta kwanza moyo wa mfalme ili mfalme aseme. Tafuta kumfurahisha Mungu kwenye maisha yako. Tengeneza relationship nzuri na Mungu, uhusiano wako uwe mzuri mbele za Mungu, upate kibali, hata kama wengine wanakupigia kelele, hata wengine wametengeneza miti wanataka kukutundika. Tengeneza uhusiano wako mzuri na Mungu, kwa sababu kila jambo ambalo unaweza kupitia, kila baya ambalo linaweza likakusonga, lengo kubwa ni kukutoa kwa Mungu, ni kukutenga na uso wa Mungu. Usikubali. Wakati unapitia magumu, jitahidi wakati huo uwe ni wakati wako mzuri wa kujiengage na Mungu, yaani uwe karibu na Mungu. Okay. Esther sura ya 5 mstari wa 14. Bado tunazunguka na Esther. Sura ya 5 mstari wa 14. Sikiliza.
Basi Zereshi mkewe akamwambia na rafiki zake wote, na ufanyizwe mti wa mikono 50 urefu wake, na kesho asubuhi useme na mfalme ili Mordekai atundikwe juu yake, ndipo utakapoingia kwa kicheko pamoja na mfalme karamuni. Basi neno likampendeza Hamani, akaufanyiza ule mti. Sikiliza nikwambie, ngoja nikwambie. Sasa unaona kitu hapa. Wakati Hamani anaandaa mpango wa kumtundika Mordekai, hana uwezo, hana mamlaka ya kumtundika Mordekai bila kibali cha neno la mfalme. Lazima aingie akaombe kibali kwa nani? Kwa mfalme. Hakuna anayeweza kukuangamiza wewe ikiwa Mungu hajaruhusu hicho kitu. Tafuta kuwa karibu na Mungu. Ngoja nikwambie, pamoja na kwamba ameweka mti, pamoja na kwamba ametengeneza mazingira ya kumnyonga Mordekai, lakini hawezi kumnyonga Mordekai, maana Mordekai ni mali ya mfalme. Lazima mfalme atoe kibali. Glory to God. Sasa moyo wa mfalme ukiwa kwa Mordekai, Hamani ameshindwa. Nimekuchanganya? Ngoja nikwambie, pamoja na kwamba Hamani ni waziri wakati ule na ana mamlaka, lakini Mordekai na watu wote walikuwa kwenye ufalme wote ni mali ya nani? Ya mfalme. Sisi ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, sisi ni mali yake. Hakuna uchawi wala uganga wala majini wala chochote wanaweza wakafanya kitu bila kibali cha Mungu wetu. Tafuta kuwa na kibali kwa Mungu. Sikiliza nikwambie, tafuta kuwa na kibali kwa Mungu. Sikiliza, Esther anasubiri neno la mfalme, Hamani naye anasubiri neno la nani? La mfalme. Moyo wa mfalme utakapokuwa na mmoja wao, jibu litatoka zuri kwa huyo, ndilo litamaliza vita. Hey, piga kelele! Esther anasubiri jibu la mfalme, Haman anasubiri jibu la mfalme. Moyo wa mfalme ukiwa kwa Esther, Esther anawini, anafanikiwa, anatoboza. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wa mfalme ukiwa kwa Hamani, Hamani anatoboza. Sikiliza, Esther akasema hivi, nitapambana kuupata moyo wa nani? Wa mfalme. Hey! Angalia wakati wa utata, uhusiano wako na Mungu huwa ukoje? Wakati unapita kwenye shida, gharama zako za mali zako huwa unaziwekeza kwenye shida au unaziwekeza kwa Mungu? Esther alijua wakati wa utata ndio wakati wa kutoa vyakula vyangu na vitu vyangu ale mfalme afurahi. Wakati unapopita kwenye kupungukiwa, vitu vyako huwa unavibana na mali zako huwa unazibana ili zikusaidie kwenye shida yako, au huwa unanyosha mkono kwa Mungu ili moyo wa Mungu ufurahi? Maana Mungu ana majibu ya maswali yako, ana majibu juu ya pito unalopitia, ana majibu ya kukujibu juu ya uhitaji wako unaohitaji. Moyo wake uko wapi? Moyo wako ukiwa kwa mfalme, nataka nikwambie hivi, alichokusudia adui yako hawezi kufanikiwa, maana litatoka neno. Mwenye masikio na asikie hili neno Roho wa Mungu anasema na wewe. Esther sura ya 6. Esther sura ya 6. Mstari wa 10 mpaka 12 kama unaandika. Basi mfalme akamwambia Haman, hima twaa mavazi, sikiliza nikwambie, na farasi Kama ulivyosema, ukamfanyizie vivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme, lisipungue neno lolote katika yote uliyosema. Sikiliza vizuri. Wakati huo Hamani alikuwa anakwenda kuingia kutana na mfalme apate neno la kuruhusu Hamani afanye nini? Atundikwe kwenye mtu. Anasubiri akutane akapate kibali, apate neno la mfalme la kusema haya, akamtundike Mordekai. Wakati anaingia kwa mfalme, amekuta mfalme amekesha, ameibua zile siri kwenye faili la Mordekai ambalo lilikuwa limefichwa na Hamani. Taarifa nzuri hazikutendewa kazi. Sikia nikwambie, akauliza, tumfanyie nini huyu ambaye mfalme anapenda kumheshimu? Hamani anasema, hapa atakuwa nani ambaye mfalme anapenda kumheshimu? Ni mimi tu. Afanya sema, unajua huyo ambaye mfalme anapenda kumheshimu avalishwe mavazi ya kifalme, alafu na yule mnyama mzuri yule anayepandaga mfalme apandishwe, alafu apite mtaani mtu mmoja mkubwa awe anaimba anasema, hivi ndivyo ipasavyo kufanyiwa yule ambaye mfalme apenda kumheshimu, hivi ndivyo inavyopaswa afanyiwe yule anayependa mfalme kumheshimu. Neno ambalo Mordekai hakutegemea kutoka Hamani hakutegemea kutoka kwa mfalme ni hili. Sema sasa kamfanyie hivyo nani? Mordekai, lisipungue neno lolote. Hilo ni neno la mfalme limetoka, tofauti na kusema kamnyonge Mordekai. Glory, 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 glory. Neno limetoka, asema lisibadilike neno lolote kama ulivyosema. Hilo ndilo neno limetoka kwa mfalme. Sasa hakuna anaweza kuligeuza, lazima lifanyike hivyo hivyo, na anayelifanya ni Hamani, ndiyo alitekeleze. Usibadilishe Hamani, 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 utafanya kama mfalme alivyosema Hamani. Hello, uko hapa? Uko hapa? Hebu punga mkono na mfurahie Mungu kama uko hapa. Hallelujah. Ngoja nikwambie. Wakati Hamani anaingia kwa mfalme kwenda kuomba kibali ili aweze kumtundika Mordekai, hakujua kama akina Esther wamemfurahisha nani? Wamemfurahisha mfalme. Moyo wa mfalme hauko kwa Haman, hakujua, na alitarajia neno hili kwamba nataka Mordekai atundikwe kwenye mti kwa sababu nimeshauandaa. Huyu ni muasi, mtu mbaya huyu, tena anashawishi watu vibaya, hawakuheshimu. Hata mimi nikipita pale hainami, wala wewe hawezi kukuinamia. Huyu anastahili adhabu moja, ahukumiwe kufa, anyongwe mfalme. Naomba kibali. Akasema okay, nenda kafanye kama ulivyo. Lakini neno halikuwa hivyo, lilikuwa kinyume. Kamvalishe Mordekai mavazi ya kifalme, mpandishe kwa farasi wa mfalme. Halafu wewe kwa sababu umesema mtu mkubwa ndiyo asimamie hiyo shughuli, wewe mwenyewe ndio upite naye mitaani na umuimbie huo wimbo wewe mwenyewe, ukaseme hivi ndivyo apasavyo kufanyiwa yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Na hilo ni neno la mfalme, haliwezi kupindishwa, ukafanye hivyo hivyo. Hey! Haikuwa rahisi sana kwa Hamani. Mazingira yamebadilika, na anawaza sasa, hapa nikirudi kwa mke wangu nitakwenda kusema nini? Mungu akijibu hajali mke anasema nini wala mume anasema nini. Yeye ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Akisema amesema, akisema ndio, hakuna anaweza kusema hapana. Tengeneza, furahisha moyo wa mfalme. Mwenye hekima na ajue, mwenye hekima na afahamu.
Ndipo Hamani alipoyatwaa mavazi na farasi, akamvika Mordekai yale mavazi, akamrekebisha nikaa vizuri juu ya farasi, halafu kuipitia njia kuu ya mjini, yani kama pale Kariakoo, unatoka kule Tazara unakuja ile njia ile, unapita pale shule ya Uhuru katikati, afu unapitia Shekilango kule na kwenda paka Mwenge. Waziri mkuu anaimba, mfalme kasema iwe hivyo. Hebu tuende mbele kidogo tumalizie mstari unaofuata. Kisha Mordekai akarudi. Sawa, Hamani kamaliza kazi yake, lakini Mordekai karudi getini pale. Mwambie waziri mkuu wasalimie, na mimi nabaki hapa getini. Sidhani kama alikwenda kumwambia hata mfalme kwamba nimemaliza ile kazi. Afikia alipofunga yule farasi. Sioni hapa wanaagana na mfalme. Hebu ngoja tuangalie kilichotokea. Tuone kilichotokea. Mstari wa 12. Kisha Mordekai akarudi kwenye mlango wa mfalme, bali Hamani akaenda mbio nyumbani kwake. Inaonekana akwenda kuaga. Akumwambia mfalme ile kazi tumeimaliza. Sasa hata mfalme anajua muda wa kazi umeisha, mimi naenda nyumbani. Lakini tafuta mwambie ameenda nyumbani. Biblia inasema hivi, kisha Mordekai akarudi kwenye mlango wa mfalme, bali Hamani akaenda mbio nyumbani kwake mwenye msiba na kichwa chake kimefunikwa. Hebu twende tumalizie hivi hivi. Anasema hivi, basi Hamani akawasimulia Zereshi mkewe na rafiki zake wote kila neno lililompata. Kisha watu wake wenye hekima na Zereshi mkewe wakamwambia, ikiwa huyu Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni wa uzao wa Wayahudi, wewe hutamuweza, bali kuanguka utaanguka mbele yake. Mbele yake utaanguka mbele yake. Hamani utaanguka mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia nitaishia hapa. Tutakuja kumaliza Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana. Funga vitabu vyako. Nasikia Roho wa Mungu ananiambia basi yatosha. Roho wa Mungu ananiambia natosha. Natosha. Funga vitabu vyako, hebu simama taratibu. Nasikia uwepo wa Mungu uko hapa. Nasikia kuna nguvu ya Mungu, kuna nguvu ya Mungu. Na kutangazia Hamani wako lazima anguke, anguke. Lazima anguke, lazima anguke. Raba shaka raba sekesh. Nyosha mikono yako juu. Najua una Hamani. Najua una Hamani. Hamani sio lazima awe mtu. Hamani kinaweza kuwa kikwazo chochote kinachokwaza maisha yako. Hamani inaweza kuwa jambo lolote ambalo linazuia usijulikane. Hamani inaweza kuwa mgandamizo wowote unaokugandamiza ili usiwe na uhuru wa kufanya mambo mengine ambayo unaona ni wajibu wako kuyafanya na ni haki yako mbele za Mungu kufanya. Inawezekana Hamani akawepo kwa ajili ya kukuzuia spidi yako ya mambo unayoyafanya. Unachotarajia sicho kinachotokea kwako. Nataka niseme hivi, ikiwa wewe ni uzao wa Wayahudi, Hamani lazima ainame, lazima asujudu. Nyosha mikono yako juu. Jesus. Jesus. Ninajua Mungu wangu, ninajua. Ninajua mapito ya mtu huyu yamemfikisha akili yake kufika mwisho. Ninajua amengoja miaka mingi lakini hajapata majibu. Moyo wako ulikuwa haujafurahi, Lakini umesema na sisi mchana wa leo. Ninajua hii ni taarifa njema. Hii ni habari njema juu ya kila mmoja wetu atakaye kuamini mchana wa leo. Huu ni wakati mzuri na majira mapya kwa kila ambaye anakuamini, maana unawaza mawazo mema juu yake. Hata kama Hamani amezunguka pande zote, hata kama Hamani amechukua watu wote wamekuwa upande wake, lakini Mungu mtakatifu ulimzaa mtu huyu mara ya pili, akawa uzao wa Ibrahimu kwa njia ya imani, ukamfanya kuwa Myahudi kwa namna ya rohoni. Hamani na anguke, Hamani na anguke, Hamani na anguke, Hamani na asujudu, Hamani na asujudu. Neno hili lina nguvu sana ya kukutoa mahali ambapo usingeweza kutoka. Ongeza imani yako kumwamini Mungu kwa upya. Usimzoee Mungu kwamba huwa anaongeaga hivi. Huu ni msimu mwingine. Una miezi mitatu iko mbele yako. Unakwenda kuvuka kuingia 2023. Mungu asingependa uvuke na hiyo hali ambayo uko nayo leo. Mungu asingependa uingie 2023 ukiwa na huo mzigo ambao umekulemea. Mungu asingependa uingie 2023 ukiwa na hali hiyo na mazingira hayo hayo. Sikiliza, Mungu anataka kufanya mageuzi. Hamani lazima asujudu, Hamani lazima ainame. Pokea hilo neno la Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hamani na usikie Zereshi asema, ikiwa mtu huyu ni Mwebrania, ikiwa mtu huyu ni Myahudi, ikiwa mtu huyu ameokoka, anampenda Yesu, yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huna mamlaka kukaa ndani yake, huna mamlaka kutawala mikono yake, huna mamlaka kushikilia mazingira yake. Come on, achia. Hebu jiachie, nasikia kuna nguvu ya ajabu sana. Hebu jiachie mbele za Mungu, fungua moyo wako, pokea Jesus. Hey, ndio. Pokea. Mwachie tu. Mwachie. Come on, come on, come on. Pokea. Haman, Haman, ulikalia kifua chake, umekalia mawazo yake, anakuwaza wewe kila wakati, anawaza wewe kila eneo, anawaza wewe. Wewe umekuwa hofu yake, umewekeza hicho kitu, imekuwa ndio hadithi yake. Achia, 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 achia. Jesus, Jesus, Jesus. Achia, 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 achia. Achia mazingira ya mawazo yake na moyo wake, asikuwaze wewe leo, ageuza muwaze Mungu. Achia. Come on, get out. Sema, ewe Haman, kuanguka na uanguke. Mimi ni Mwebrania kwa njia ya imani. Mimi ni uzao wa Ibrahimu kwa njia ya imani. Kuanguka na uanguke. Hamani, roho ya masikini na magonjwa, uanguke kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu. Naisikia nguvu ya Mungu inataka kugusa. Hilo wingu linakufunika, hilo wingu linakufunika. Hilo wingu la mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, akufunike na hilo wingu lake, akufunike na hizo nguvu zake, akufunike kwa jina la Yesu, akufunike. Pokea. Asante Yesu. Sema, Bwana Yesu, umenizaa mara ya pili, kushinda nitashinda, Hamani hataniweza, maana ninakuamini wewe. Nitaufurahisha moyo wako, wala sitafurahisha wanadamu. Kwa jina la Yesu, ewe Hamani, vitu vyote ulivyoficha mfalume anavidai, Ataviweka wazi kwa jina la Yesu. Hautaficha tena haki zangu na jina langu litajulikana kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono yako, tulia mbele za Mungu. Nasikia kuna wingu sio la kawaida. Asingekuwa Hamani, maisha yako yasingekuwa hivi leo. Asingekuwa Hamani, wewe usingekuwa hivi leo. Asingekuwa Hamani, mwili wako hivyo unavyovisikia kwenye mwili wako visingekuwepo hivyo. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Angekuwa sio Hamani, watoto wako wasingepitia hayo wanayopitia. Wasingepitia huko wanakopitia. Pokea muujiza wako, pokea, pokea. Pokea, pokea, pokea. Usingekuwa Hamani, moyo wako usingekuwa umejaa uchungu namna hiyo. Usingesikia hofu hiyo unayoisikia leo. Usingesikia maumivu ya nafsi yako. Usingejuta kama unavyojuta leo. Karaba kashekesh riko ndaraba shaikarobosh. Pokea kwa jina la Yesu wa Nazareti. Pokea kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, ingawa adui yangu ana vita na mimi usiku na mchana ananipinga, lakini ninaamini kushinda, kwa sababu wewe ulishinda, na zaidi ya kushinda, wewe ulimaliza kazi, ukatangaza tangazo na mimi nikalipokea. Ulisema imekwisha pale Goligota, imekwisha. Amen. Imekwisha. Hatutabaki kama tulivyo, hata kama kina Hamani hawataki. Sikia, hata Hamani yule wa mwili hakutaka Mordekai apandishwe kwenye farasi, hakutaka Mordekai jina lake lijulikane, hakutaka apite mitaani ajulikane Mordekai. Lakini sikia, neno la mfalme lilimtambulisha Mordekai. Wakapita mitaani wanaimba. Iko siku wataimba watu kwa ajili yako. Wataimba siku moja, wataimba. Muamini Mungu, wataimba. Wataimba wakilitaja jina lako. Si kwa sababu wametaka, hapana. Bwana Yesu amesema hakuna atakayekataa, wataimba. Shangilia Bwana Yesu, haleluya. Wataimba. Na iwe hivyo, na iwe hivyo kwako na kwangu. Na iwe hivyo kwako na kwangu, na iwe hivyo kwa jina la Yesu, na iwe hivyo. Sogea huku pendwa, sogea huku. Njoo, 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 njoo. Huyo Hamani leo ni mwisho wake. Kimbia hapa mara moja binti yangu. Nimekutesa sana. Nimekuwa pesa yako yote tunakwenda kwa matibabu. Hamani anachukua nguvu zako. Nyosha mikono yako juu. Usijihurumie, Mungu amekuhurumia mwenyewe. Karabakashekes. Pokea jina la Yesu. Mauti toka. Achia kifua chake haraka. Kimbia. Nyinyi miungu toka, mwachieni kwa jina la Yesu. Achia moyo wake. Toka kwa jina la Yesu. Chomoka, achia. Kimbia. Imekwisha. Na ole nije niwakute ndani yake. Haya, kimbia, chomoka. Fanya haraka. Jina la Yesu Kristo. Mtasujudu, hamtainuka tena kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Hebu sogea kwangu, usirudi nyuma, njoo kwangu huku mbele. Naongea na wewe, njoo huku mbele we mama. Walete huku, una nguvu, una mamlaka. Njoo, njoo tu. Wakati unakuja huku wao wanakuachia, wanaondoka wanakuachia. Maana wao huwa hawawezi wakawa karibu na sisi. Pokea jina la Yesu wa Nazareti. Asante Yesu. Sasa naenda kwenye kiti chako, imekwisha hiyo. Mungu mtakatifu, Mungu mwaminifu, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya wema wako na wazo lako unalotuwazia usiku na mchana. Ninakushukuru Mungu kwa matendo yako makuu. Katika wazo lako ulilotuwazia unakwenda kutenda mambo ya ajabu. Kwa nguvu zako tutakwenda kuwakanyaga watesi wetu, na kwa jina lako tutatenda matendo makuu. Sante kwa ajili ya kila uliyemchagua. Umesema maadui zetu watakuwa maadui zako wewe. Hamani anayeshindana na sisi anashindana na wewe. Neema yako ikamtoe kila mmoja kwenye umateka ili akutumikie kwa furaha. Mkono wako wa kutegemeza ukamtegemeze, ukamfunge mshipi wa kushinda ili apate kushinda, ili ayatangaze matendo makuu unayotenda. Katikati ya mkutano akashuhudia matendo makuu ambayo umeyatenda kupitia maisha yake. Ninalishukuru jina lako kwa sababu umelitangaza mchana wa leo. Kwa utukufu wa jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Amen.